Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, kuna story ambayo inaendelea zaidi mitandaoni ambayo nadhani kama umepata airtime ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, basi wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekutana nalo. Ni swala la Tanasha Donna kuituhumu WCB, especially kumtuhumu ZUCHU ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wameiba sehemu ya mstari wake kwenye wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la Cheche, ambao wamemshirikisha The Big Boss, yani Lion aka Simba aka Diamond PLATNUMZ, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri zaidi kwa social media platform.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Kama umepata airtime ya kuweza kukutana nalo pia, basi unaweza ukagundua ni nini ambacho nakizungumza right now.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Haijakaa vizuri hiyo mamangu. So mwana Hazbillion tunaachana naye, au sio? Sasa ni moja kati ya story ambazo zimejitokeza, lakini pia ni moja kati ya story ambazo zimeleta sana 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 kasheshe kwenye mitandao ya kijamii.
Wait. Subiri, subiri, subiri.
Mimi natamani tuweze kuzungumza kidogo na Miss Billion tuone hii story imekaa vipi, lakini Miss Billion hujaweka vizuri mic hiyo.
Subiri kwanza.
Weka vizuri mic, wana Billion anakusikiliza.
Nimeweka. Ehe, nimeweka, subiri kwanza.
Unataka kuongea nini?
Umesemaje? Intro yako umeanzaje?
Inasemekana ya kwamba Tanasha Donna amemtuhumu ZUCHU kwa kumwibia mstari wake wa nini ule mstari.
Wapi?
Umeshauona, nadhani umeshausikia pia.
Wapi? No, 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 wapi?
Haujausikia?
Hapa ndo kasheshe inapoanzia.
Kwenye akaunti yake ya Instagram.
Hapana, hapana, hapana.
Mwana Billion, hebu niambie kwanza, wewe hujakutana na hilo jambo ambalo hapa limeweza kuzua mjadala mkubwa zaidi ambao umejitokeza right now?
Hapana, hapana.
By the way, najua Miss Billion anafahamu hilo na anajaribu kubisha pia.
No, mi si bishi. Usitake kusema I'm not bishing. Mi si bishi Bili. Ila nachojaribu kusema ni kwamba Tanasha for sure, sio kwamba namtetea, sio kwamba natetea yoyote.
Unafanyaje hapo?
Kwanza Tanasha haja complain kuhusu WCB kukopi, I mean kuhusu Diamond na ZUCHU kukopi, sielewi.
Sema ZUCHU kukopi.
Diamond na ZUCHU
Sio sema ZUCHU kukopi, ehe.
wako featured.
Wako ndio wako featured.
Diamond na ZUCHU yes, wameshirikiana.
Okay, sawa. Ehe.
Wameficha ringi.
Ehe.
Diamond na nani na ZUCHU. Bili, mimi sijui kama wamekopi au nini, lakini kusema ya kwamba Tanasha amecomplain hapo nakataa.
En. Ehe. Okay, sawa.
Hajaongea mdada wa watu.
Lakini umeona mitandaoni watu wanazungumza kwamba Tanasha amekopi.
Wabongo ndo kawaida yenu, mnasema ya kwamba oh, Tanasha amesema, Tanasha amelalamika, Diamond na ZUCHU wamekopi wimbo wake.
Wabongo. Ehe. Ehe.
Maskini ya Mungu, Tanasha hajatamka hicho kitu for sure, wala hata sidhani kama hata ana habari.
Okay, sawa. Inawezekana ngoja mimi nikusogeze kwenye uhalisia kwa sababu unaweza kuwa unaongea pia kitu ambacho ukifahamu kama ambavyo nimesema kwamba ufahamu.
Ongea, ni yani unajaribu kusema ya kwamba labda upo upande ya kwamba Tanasha amecomplain.
Ufahamu. Amecomplain.
Are you sure?
Nikwambie kitu.
Yes.
Mwana Hasbi, nadhani pia unanisikiliza. Wanasema kwamba siku zote kwenye familia, iwapo kama mtu mmoja atalalamika juu ya jambo ambalo limefanywa nje ya familia, basi tunagundua kwamba familia fulani imelalamika. Sasa moja kati ya watu muhimu ambao wameweza kucomplain ni moja kati ya watu ambao wamejihusisha na uzalishaji wa video ya Tanasha, ambaye of course ndo mtu ambaye nataka nimsogeze kwa Mwana Hasbiri anaweza kumfahamu kwamba ni nani ambaye ameweza kucomplain.
Ambaye ni nani?
Take time kuweza kwenda kwenye account ya Instagram ya Jamari Gaddafi Official. Nenda huko ukipata hiyo nafasi. Lakini kabla hujafika, ngoja niwaambie wana HAS_BILLION.
Alafu
E bwana, mwana HAS_BILLION, Jamari Gaddafi Official ambaye ni moja kati ya watu wa muhimu kwa Tanasha, ambaye amehusika kwenye wimbo wa mpya huo wa Tanasha, ambao of course ndio wimbo ambao inasemekana kwamba amekopi baadhi ya maneno, ameandika hivi kwenye account yake ya Instagram: siku zote kitu original kina stand out kuliko copy.
kwamba
Unasikia hicho? Akataja maneno pia ambayo inasemekana kwamba ZUCHU ameyakopi na alichokiongea ameyataja. Sasa mimi nasoma Kiswangirish, yani hapo tutaelewana tu.
Yo te quiero tante for your love asante.
Amesema, hebu rudie. Rudie.
Yo te quiero tante.
Yo te quiero tante for your love asante, akawa amemaanisha hivyo. Sasa huo ndo mstari ambao kwa upande wake aliendelea kukandamizia mawe, akasema don't forget to vote for us.
Bili.
Ndio hivyo, kwa sababu amesema siku zote kitu OG kina stand kuliko copy.
Lakini let me ask you kitu Billy.
Nini? Umekubali kwanza?
No, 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 wait. Is Jamal Gaddafi Tanasha?
Hujakubali? Is ndo mtu ambaye amehusika kuiandaa hiyo.
Nijibu. Is he Tanasha?
Ndio maana nikasemaje?
I'm asking you please, is he Tanasha Donna?
He presents Tanasha.
He is not. He is not.
He presents Tanasha.
He doesn't. Ha present chochote, Billy.
Ana present Tanasha.
Tanasha is Tanasha and Jamal is Jamal.
Mwana HAS_BILLION, nina swali moja kwako ambao unanisikiliza, maana kuna watu ambao wanajifanya waelewi kwenye haya maisha.
Anaweza akawa ni No.
Kuna kitu ambacho kilijitokeza kwenye wimbo wa Harmonize mara baada ya kuweza kutunga kwa ajili ya msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tatu. Namzungumzia baba yetu, rais wetu, kiongozi Benjamin William Mkapa.
May his soul rest in paradise.
Harmonize alitunga wimbo ambao ule wimbo ulileta shida na ulikuwa ni wimbo ambao alikuwa ameiba, tunasema hivyo, alikuwa ameiba ama amechukua biti ya the Queen of Rap in Tanzania, Rosa Ree. Sasa kile kitendo alichokifanya kile, unaambiwa management na uongozi wa Rosa Ree uliweza kuishusha na kuipiga strike ile nyimbo, ikashushwa kutoka kwenye akaunti yake ya YouTube. Are you there?
And wait, of course I'm here.
Are you there? Answer. Are you there?
I'm here.
Mwana HAS_BILLION, ninamalizia kidogo.
Listen to me, Billy.
Sasa manager ndo ambaye alisababisha Harmonize account yake ya Instagram, I mean account yake ya YouTube iweze kushushiwa na kupigwa strike kwa ile video.
Okay, go.
Are you there?
Uh-huh.
Are you there?
Mi nakusikiliza.
Are you there?
I'm not.
You are not.
I'm not with you. I'm listening.
You are there lakini.
I'm only listening.
So eti Mwana HAS_BILLION, hebu tuambie rejea
I'm here listening. No.
kwa njia ya comment. Naona jamaa, naona mrembo wangu hapa anajaribu kunitingisha. Lakini that was what is there. Na nimeona pia baadhi ya comment. Umeweza kusoma hizi baadhi ya comment hapa?
Naomba nizisome. Unajua kwa nini nataka kuzisoma za Jamal?
Comment za soma soma soma. Okay, soma.
Billy, kuna kitu kwanza naomba tukam kidogo alafu tuongee mimi na wewe before sijasoma.
Soma.
Kuna kitu kimoja, wait.
Wewe na mimi au tuna discuss hii issue?
Yes, tunajaribu kuweka mambo sawa.
Okay, sawa. Ehe.
Ujue kuna hiki kitu ambacho kinaita, kuna kwa mfano mimi ninaweza nikawa mimi Feti labda ninampenda mtu fulani, yani nina support kazi zake kwenye ile point ambayo sasa siwezi yani hata kufanya za kwangu, nafanya zake, unaona?
Ehe. Nakusikia, nakusikia. Ehe, ehe.
Lakini pia kitendo cha mimi kusapoti kazi zako hazikufanyi wewe kuwa mimi, na wala hazikufanyi yani mimi sana ndo nataka nianze like yes, mimi ni Tanasha, mimi ni nini nini na nini, unaona?
Nimekaa kimya sio kwamba siwezi kuongea.
Usubiri kwanza.
Nimekaa kimya sio kwamba siwezi kuongea.
Ehe.
Najaribu kukusikiliza ili nikupe airtime kidogo. Speak up.
Ehe, unajua kwa nini Billy?
Ehe.
Tanasha for sure. Yaani eti mtu asipromote mziki wake, akipromote aseme amecomplain, nitapinga hicho kitu. Tanasha haja complain chochote. Naomba niende kwenye comment, alafu tutaenda kwa Tanasha.
Au sio? Au sio?
Hapa jamani guys, kama alivyosema Billy hapo, nani Jamal Gaddafi Official amesema siku zote kitu original huwa kina stand out kuliko copy. Ehem, akawa amequote.
Tuanzie hapo, original ni nini?
Wait, akawa amequote.
Tuanzie tu hapo, usiwachanganye wana HAS_BILLION. They know the truth.
Subiri kwanza Billy, akawa amequote. That's why nataka niongee hiki kitu. Akawa amequote wimbo wa Tanasha mstari mmoja tu, yote kwero tante for your love asante.
Ehe. Ehe. Soma vizuri kwanza hiyo.
Yote kwero tante for your love asante.
Hebu rudia kidogo hiyo wewe.
I'm done.
Ehe.
Baada ya kusema hivyo, lakini pia akawa amemtag aliyeimba naye Khaligraph Jones. Unaona?
Okay, sawa sawa.
Na baada ya hivyo akawa ametoa promotion yake, lakini watu wamekuja kucomment Billy. Mimi nitasoma comment mbili kama sio tatu.
Ehe, sawa.
Na kusema we Jamali, usitaki kufukua makaburi yako, eh?
Okay.
Twakujua vizuri Okonko, wewe usifanya nini usiyewezana. He said he was joking.
Ehe, sawa sawa. Sawa.
Jamali alikuja akacheka, lakini kuna huyu hapa jamani anaitwa Waha Ahmed. Akawa amesema Tanasha is speaking Italian and ZUCHU is Spanish. Do you understand, Billy?
Okay, sawa. Nimekusikia tu.
Tanasha is speaking Italian and ZUCHU Spanish. Unaona?
Okay, sawa. Nimekusikia mimi.
But I'm here for the comment. Yeye yuko pale pia kuona kupitia, yani kuweza kupitia nini maoni.
Nimekusikia unachokiongea.
So kwa hii comment huenda labda mimi nikawa sifahamu ni lugha gani ambayo imetumika, lakini walio, yani watu wanaofahamu na wengine pia wana HB ambao wamekuwa wakitufuatilia watatuambia basi wao pia wana maoni gani juu ya hiki kitu. Kitendo tu cha kusema ya kwamba Tanasha is speaking.
Okay, sawa. Kabla hujaenda huko utanitoa kwenye mstari ambao ni uhalisia. Nisomee screenshot ambayo imeenda direct kwenye account ya Diamond Platnumz, nika screenshot ambayo walikuwa wanajaribu kudefend ya kwamba Tanasha anatafuta sehemu ya kutokea. Nenda kwenye hiyo, nisomee kwanza.
And I'm telling you, Billy, Listen to me, Billy.
Nisomee Kwanza hiyo. Nisomee kwanza hiyo.
Before please.
Mwana HAS_BILLION mnaona anatoka eh? Soma kwanza hiyo comment alafu niambie unachokitaka.
Sitoki.
I give you time, you give me time.
Sikiliza nikwambie kitu, Billy.
Nisomee kwanza hiyo.
Naomba nikwambie kitu.
Please, nisomee kwanza hiyo.
Nitasoma, subiri kwanza.
Mwana HAS_BILLION, unaweza ukawa unaona ni kwa namna gani ambavyo najitahidi kwenda kwanza na nachokiongea kabla sijatoka ili aweze kurudi kwenye uhalisia.
Billy, siwezi kukubaliana na wewe kusema ya kwamba Tanasha, wait Billy.
Kuna mtu ambaye ametupa mawazo halisi ya kwamba the reality ni kwamba Tanasha alikuwa anaonesha kucomplain, lakini mtu akawa ametupa uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa.
Tanasha hajaonyesha. I will stand for her.
Soma hiyo comment kwanza.
Tanasha hajaonyesha.
Soma hiyo comment kwanza.
Usiseme ameonyesha.
Soma hiyo comment kwanza, ndio unachokitaka.
Subiri kwanza Billy. Usiseme Tanasha amesema amecomplain.
Unanisomea comment au nisomei?
Nitasoma lakini tunaomba tuelewane.
Soma comment kwanza.
Usiseme Tanasha amecomplain.
So mwana HAS_BILLION, nikiendelea pia kukusogezea pia update hii kwa namna ambavyo nimeipokea ili uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo imeleta mkinzano wa maneno kwa social media platforms, mpaka unaona pia kwa namna moja ama nyingine inaleta.
Haja complain. Na kusomea. Na kusomea. Guys, naomba subiri kwanza.
Tulia kwanza na kuja kwako. Nataka ni wainform uhalisia wa kila ambacho kinaendelea mitandaoni.
Ehe.
Ukipata airtime ya kupita kwenye akaunti za Instagram, especially ya HB_HASBillion ambapo tunatumia jina la HBTV, utakutana na uhalisia kwamba watu wengi wanasema kwamba Tanasha amelalamika ZUCHU kuweza kukopi na kupesti, lakini mimi tayari nimeshawasogezea hiyo kwenye akaunti yetu ya Instagram.
Wabongo tunaongea sana, tunaongea sana.
Take time, nenda pale Miss Billion, soma hiyo,
Billy anaitwa Visions Entertainment. Amesemaje?
soma vizuri ewe.
Visions Entertainment.
Visions.
Amesema hivi. Tanasha amesema yo te quiero tanto, maana yake I love you so much. Tanasha amesema ya kwamba nini?
Okay, sawa.
Yo te quiero tanto.
Huyo ndo amesahihisha na alikuwa anajaribu kumkinga ZUCHU na kumwambia uhalisia.
Subiri basi, subiri basi, subiri basi, maana yake I love you so much.
Okay, nakusikiliza. Nakusikiliza.
Lakini pia kuhusu ZUCHU, yeye amesema te quiero, te quiero, maana yake I need you. That's totally different.
E bwana, asante, asante.
Listen to me.
Nilikuwa nahitaji hicho hicho.
No, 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 no.
Sasa nenda kaa kwenye kiti chako.
Umesema ni subiri nimalizie.
Miss Billion, kaa kwenye kiti chako. Sikuhitaji ku. Mwana HAS_BILLION, angalia huu tofauti ambao unasomeka hapa, ambao sasa ilikuwa ni sehemu ya kuonesha uhalisia.
Subiri nimalizie Billy. Subiri kwanza Billy, please. Utakuwa haujanitendea haki. Subiri Billy, utakuwa hujanitendea haki.
Usilalamike, wacha niweke clear.
Utakuwa hujanitendea haki. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Watu ambao walikuwa
Subiri kwanza.
kaa kule. Aziri natamani mtuone live.
Subiri kwanza.
Nikiwa nasogeza hii update, kwa hiyo wakati nitakupa airtime, kaa kimya, nitakupa airtime.
Subiri kwanza Billy, subiri kwanza. Watu
Mwana HAS_BILLION, unaweza kuona utofauti huu wa haya maneno ambayo yameandikwa hapa.
Yo te quiero tanto.
Naomba nisome mimi mwenyewe. Yeye ameandika hivi, anaitwa Visions Entertainment. Amesema Tanasha amesema yo te quiero tanto, maana yake I love you so much. Lakini kwa upande wa ZUCHU ameandika te quiero te quiero.
Te quiero, te quiero.
Unaweza kuona utofauti. Yeye amesema I need you, na tunafahamu ya kwamba haya ni maneno ya mapenzi ambayo kila mmoja anaweza akawa anayaongea. Naomba kaa kwenye kiti chako then tuendelee na discussion.
Endelea.
Okay, sawa. Kwa hiyo mwana HAS_BILLION, unaweza ukaona kabisa uhalisia haya maneno ni maneno ya mahabat, lakini yanakuwa yanamaanisha ujumbe mzuri. Wakati ZUCHU anaimba kwa ajili ya Chibu Dangote, Tanasha aliimba kwenye ride yake akiwa na maana nyingine, na hapo ndipo ambapo anakuletea the solution ya kwamba Tanasha alichokilalamikia is not true.
No, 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 no. Hajasema hivyo, nazidi kumalizia. Subiri Billy.
Nenda kwenye kiti chako.
Nazidi kumalizia. Amesema hivi, amesema ya kwamba and that's totally different, but sidhani kama kuna mahali Tanasha amecomplain, but sidhani kama kuna mahali Tanasha amecomplain, and nitasimama na yeye kwa kusema ya kwamba Tanasha hajacomplain chochote. Wabongo acheni unafiki.
Mbongo ni nani? Mbongo ni nani hapa?
Mimi sio Mswahili Swahili wa vijimaneno maneno.
We ni mzungu, we ni mzungu.
No, mi nasema ya kwamba Tanasha haja complain.
Okay, the point is kuanzia mtu wa management yake ameweza kuandika na kuonesha the fake will always remain a fake.
Tanasha haja complain. I think we done, Billy.
Nikwambie kitu kimoja, na wana HAS_BILLION inabidi wafahamu, ndio maana tuna management. Siku zote HAS_BILLION ninapokosea kufanya jambo mimi, hilo jambo likatoka nje, kitakachoongelewa ni kwamba HAS_BILLION platform imeharibu. Siku zote ngoja Miss Billion atakapofanya kosa lolote lile ama kaongea kauli kubwa ambayo itanotiwa kwamba mtu fulani kutokea HAS_BILLION platform ameongea jambo fulani, basi tayari hiyo ni shida kwa platform nzima. Kwa hiyo anapozungumza huyu Huyu mtu wangu huyu ambaye anaitwa Jamal, kama sijakosea hilo jina, Jamal, anaitwa Jamal Gaddafi, anapoongea alichokiongea automatically Tanasha ameongea.
Bele,
Na Tanasha ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram mara baada ya kuona posti ya Jamal. Speak up.
hebu nikwambie kitu Beli. Wewe nadhani unawakilisha watu waweze kukuelewa. Usisimame na yoyote. Usisimame ya kwamba eti unasema ya kwamba yani mimi nakuona upo kama team Zuchu, team Mondi kwa kulalamika.
Hapana, hapana.
Yes, kwa kulalamika ya kwamba na nilisubiri nikuweke sawa basi.
Mimi niko hapa, unamweka mtu sawa aliyekosea.
Subiri nikuweke sawa.
I'm not mistaken.
Subiri basi niweke sawa. Mimi na wewe si ndo tunaongea.
Mimi niko hapa kuwakilisha kilichoongelewa mitandaoni.
Sasa sikiliza nikwambie, na mimi niko hapa pia kuweka watu sawa.
Watu wamesema hivi, Tanasha Donna ameweza kuiba ama amelalamika kuibiwa mistari. Then nikakuletea uhalisia ya kwamba jamani, ni vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni.
Bele, naomba proof ya Tanasha Donna kulalamika. Just me give a proof. Nipe proof. Wapi Tanasha amesema ya kwamba wameniibia? Naomba unipe hiyo.
Thank you so much. I'm coming to you.
Nipe hiyo.
Tanasha amelalamika ya kwamba ameibiwa kwa kuposti kitu indirect.
Wapi? How did you say indirect?
Ameposti kwenye indirect ni kuweka kitu ambacho
How can you? Utasemaje kwamba how can you say indirect na wakati tunaongelea vitu vilivyonyoka?
indirect, kama ufahamu, ni kuwakilisha jambo kwa namna ya kitofauti ya fumbo. Kama bosi wake
No.
amepost akasema kwamba siku zote, kwanza aliweza kuweka uhalisia kuhusiana na Tanasha. Jamani, Jamari aliongea siku zote kitu original kina stand out kuliko copy.
Beli, Beli, Beli.
Nakupa muda wa kuongea, nipe muda wa kuongea. Siku zote kitu original kina stand out.
Usirudie jambo, usirudie jambo.
Kaa kimya. Siku zote kitu original kina stand out kuliko copy. Yote kero tante for your love. Asante. Don't forget to vote for us. Don't forget to vote for us.
Usisahau kusubscribe, kulike na